Umefanya nini? Kumleta yule bwana mkubwa pale nyumbani kwangu. Unamtaka? Sema nikuachie, mimi sina shida naye. Au unaja kupitia kama kupitia wezie?
Huyo kumtaka huyo mcholopo mchoponjo sina hata muda naye na wala hata sijamweka akilini kwangu. Umenisikia we dada? Afu kitu kingine, alivyokuwa anataka kunibaka mimi ningefanya nini? Nikaamua nimlete hapo kwako. Kwa hiyo dada, hilo ni lako, sio langu. Upo?
Mimi na wewe ushoga basi. Si unanielewa? Sitaki unijue, sitaki unifuatilie duniani mpaka hela.
Isitoshe ndugu yangu, we ni malaya. Tena umezidi kuwa malaya, tena malaya mchafu, mtaa mzima wanakujua. Wewe ungetulia na bwana mmoja wewe angekukuta, yasingekukuta. Umezidi umalaya.
Kwa mimi malaya, si ndio?
Malaya, kwani hujanisikia au kiziwi wewe hapo ulipo?
Unaniweza, si ndio?
Sasa hichi kibao natangaza vita na wewe. Popote pale nitakapokuona wewe, yani utatokea mziki utakaojua mwenyewe.
Ndị ọjọọ zaga zaga wuru wuru zambata.
Hivyo vitu vyangu mwenyewe lakini mbona napata choo kigumu hivi au matunda si? Ila leo chooni kuna upepo leo, yaani upepo mwanana kama vile niko baharini, sio shida. Nabidi niende kwa dokta tu, maana sio kwa choo kigumu sana yani, afu kinanuka. Kumbe binadamu tunaringa tu, kumbe tunanuka hivi. Wewe unaingia chooni mbona ubishi hodi rafiki yangu, unakuja kukata starehe za watu vipi? Umezingua rafiki yangu. Chooni unaingiaje yani useme hata hodi chooni?
Kwa hiyo unajiona kabisa upo chooni una starehe kabisa. Kwani sasa hivi una shida gani ndugu yangu? Una tatizo gani Madina?
Hivi unajua starehe ya kwanza duniani ndio hii, unaelewa? Wewe mbona unakuja kunivuruga mambo yangu, unanichanganya, unajua wewe?
Unajisaidia kweli haja kubwa nje. Wewe uone hapa watu wote wanakuangalia wewe.
Sikiza nikwambie, sitaki hata kukuangalia kwanza. Sababu mimi nakata vitu vyangu, mimi sitaki kuongea. Subiri kwanza nimalize kukata gogo alafu tutaongea au vipi? Subiri hapa. Usikia kitu hicho? Vumilia tu, nakuja mwenyewe, sijakuita. Ngoja kwanza. Hapo natia grisi kidogo afu italainisha yenyewe. Mimi si wa Cuba. Naona mambo haya. Kubwa hiyo. Ah, hatari. Umeonaje? Napendeza uongo?
Yaani najuta, yani kelele gani sijui kichonifanya mpaka nimeenda kule. Jana mke nene limenipiga hatari. Yaani jamani jamani, ile dada limejua kunibonda. Yani hii haijawahi kutokea. Yani haijawahi kutokea hata siku moja. Mariamu Mtamu mimi kupigwa. Yani ifezea. Yani ifezea kabisa. Mimi Mariamu Mtamu leo nimepigwa. Yani hii haijawahi kutokea jamani. Yani sijui hata jamani hii aibu niiweke wapi jamani. Yani mimi zamani mimi nilikuwa naitwa Komando Kipenzi, lakini nashangaa yani kwa siku ya leo nitaitwa Komando Kichupi. Yani najiona kabisa jina la Komando Kichupi lile. Yani mpaka nasikuvurugwa. Imekuwaje kwaje mpaka mimi kupigwa? Haya, rangi nimemzidi. Kama hivyo nimeingia kwanza picha linaanza pap, nimeanza na mijudo huko. Imradi kumtisha. Sasa hapa inakuwaje mpaka kanipiga? So bure lile bonge lile. So bure ule anakizizia haijawahi kutokea wewe. Au nikarudie tena mechi. Ila kwa leo nitulie nisije nikaumia bure. Maana bonge lile pale kwa rais babi anataka kutoka yani. Aibu naona mie.
Oh, sister.
Be.
Chukua simu hapa mpigie shemeji tusaandie masuala ya msosi hapa. Tumia hata hela tuangalie masuala ya kula.
Kweli ndugu yangu nakusikiliza sana kwa kila kitu, ila kwa hili naomba unisamee tu na unielewe. Shemeji yako hayupo, amesafiri, ameenda kwao kuna msiba, na nimewasiliana naye asubuhi, hana hata pesa.
Unasema nini? Sikiliza sister. Huyo shemeji mimi simjui. Na wala hata simfahamu. Tena naomba unisikilize kwa makini. Sister, kumbuka mimi natembea na nini? Nitakutia tia visu, nitakuchoma choma visu sister. Sister, kumbuka mimi natembea damu ya mtu ujue. Damu ya mtu inasumbua mimi.
Ujue mti, mimi leo nimekuchoka. Yaani acha nikuchane tu ndugu yangu, nimekuchoka, acha kunipelekesha. Wewe kila siku dam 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 dam. Ndio nini bwana? Bwana we, uoni wako na mimi naweza hivyo hivyo, achana na mimi bwana.
Kola nikalipia. Sister, kola nikalipia. Unanikalipia. Unanikalipia. Wewe. Wewe. Nitakufanya kitu kibaya sister. Sister, nitakufanya kitu kibaya. Kumbuka mimi natembea na nini hapa? Sister. Sister.
Oe MT, nisikilize nikupangilie ndosi, au sio? Wewe kama mdogo wangu. Afu mimi ninavyoendelea kukuacha wewe unapotea. Unazidi kuteketea. Sikiliza mdogo wangu. Huku da ni jiji la watu waliosoma, sio la watu wajinga mdogo wangu. Sio la watu wazembe. Unatakiwa kupambana, unatakiwa kustruggle. Si umeelewa? Huku unatakiwa kuishi kimama huku. Huku unatakiwa ukaze mdogo wangu, unanyanyuka asubuhi, unaingia zako ndichi, unakamata zege, unabeba nondo, unabeba kokoto, hivyo yani unazunguka lodi nini, unatafuta. Mishemishe kibao kule za kubeba tofali. Alafu nashangaa bado upo mtaani hapo. Unalala, unakula bure, unakunya bure, upo upo tu, haufanyi kazi yoyote, uchoti maji, ufagii uwanja, ufanye yani wewe upo upo tu, ufanye lolote. Dogo, huruma sio malezi. Huruma sio makuzi mdogo wangu. Ili jiji usipofunzwa na mama utafunzwa na ulimwengu. Unajua ulimwengu ndo akina nani? Ulimwengu ndo watu kama sisi, watu wenye vichwa vibovu, au sio? Watu wote tuliozaliwa tarehe 4 mwezi wa 4, tarehe ya machizi, tarehe ya mataira duniani. Labda mimi nikupange kitu kimoja mdogo wangu. Hizo itikeli za kutumia pesa za sisteri yule pale. Wewe yule sister usimuone mnyonge, unajua basha yake mjeda yule. Wewe hujui pesa zake anazipata vipi yule sisteri yule. Mimi mwenyewe na ukakisi wangu wote na ukatili wangu wote sijawahi kumzingua yule sisteri. Na muheshimu kama ninavyomheshimu mama mzazi mdogo wangu. Na muheshimu yule sisteri kama ninavyomheshimu mdingi ujue. Na muheshimu kama mshua, na muheshimu kama sagodi ujue. Hizo itikeli mdogo wangu unapokwenda sipo kuna kuja kupotea. Oa. Acha umama mwanangu. Wewe unabidi ujitafute mwenyewe. Au utakiwa kutafutiwa na mtoto wa kike.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Lakini kitu kilichonileta hapa ni kisasi tu, sio vinginevyo.
Sasa mdogo wangu, unatakiwa uangalie visasi vingine unamlipizia nani au unamfanyia nani. Wewe unamlipizia sister yule pale kisasi, amekufanya nini? Yaani nini ambacho kikubwa wewe kukufanyia mpaka unafikia stage hiyo hapo?
Bro, nimeshakwambia kitu kilichonileta hapa ni kisasi. Na upaswi kujua ni kisasi gani.
Sikia nikwambie, mimi kwenye maisha yangu sasa hivi sitaki mtu yoyote, sitaki. Sio, unanielewa? Yaani sitaki ndugu, sitaki rafiki wala mpenzi. Haya ndio maisha yangu nachagua mimi mwenyewe bila kushauriwa na mtu yoyote yule. Sio, unanielewa? Kwani wewe nani kwani kwanza? Ha? Kwa sababu mimi sikuelewi.
Kwa hiyo ndugu yangu umepoteza kabisa kumbukumbu. Hadi marafiki zako hutujui, si ndio?
Wewe, mimi nakwambia mimi sina marafiki. Uelewi kwani Kiswahili wewe? Mimi sio marafiki tu, hata ndugu sina. Kwa hiyo kwa sababu huyu ndo ndugu yangu anipa mimi furaha, mimi najisikia I'm feeling happy. Au nikupe kidogo kate? Ah, naona sasa. Yaani nilivyokuangalia hapa kwa makini, kaangalia hiyo pua kama Chioma, ndo nimekumbuka. Kumbe wewe Ashakanyau. Ila mwanzoni ulikuwa unajikojolea wewe, mamako tunakuimbisha kidumbwendumbwe lini kote huko tunapita na wewe. Watoto wanakuzomea, wewe amejikojolea, mzomeni wewe, kajikojolea kidumbwendumbwe mpaka mtoni kule tunakupeleka. Hivi sasa hivi umeacha kujikojolea? Maana sasa hivi umekuwa haujaolewa. Kama hujaacha kujikojolea huwezi kuolewa. Sasa sijui umeacha sasa hivi kujikojolea, umeacha kujikojolea wewe? Sijui mikojo ikaenda kumwagika hapa afu mimi sijui. Wewe si unajikojolea wewe au sio wewe? Nakusingizia. Usile kunipa mimi dhambi, sikusingizii, nakwambia ukweli. Wewe hapo unajikojoleaga umeacha. Ah! Anakataa ndo yeye mwangalie na mikali yake, ndo huyu, ndo huyu. Mimi sinawaambia mimi ndo yeye anajikojoleaga huyu. Miguu yake ndo vile vile hajabadilika chochote. Sasa hivi tu amekuwa mkubwa. Sasa unajikojolea si ugonjwa, unasema unapewa dawa, alafu wewe mimi nakuuliza unakataa. Hii dawa ya kikojozi hadi kunguni inaua. Wewe mimi nataka nikupe dawa uache kukojoa uolewe. Unafikiri wewe utaolewa hata kama una kalio hilo?
Ngoja nicheke, aibu naona mie. Yaani we mchana kweupe kote huu unatembea, huoni aibu? Yaani hata kofia ya kuvaa kujificha sura yako huoni aibu we baba? Ningekuwa mimi ningejifungia. Kwanza ngoja, yani naona kama nachelewa chelewa hivi. Kwanza ngoja nikwambie. Mkeo kabakwa na mchoropo mchoponjo tena kwenye jumba bovu. Upo?
Shemeji. Ina maana Mchoropo kafikia hatua sasa ya kuingia kwenye familia yangu. Kuniingilia sasa kwamba mimi ameona na faidi sana. Mwisho wa siku anaamua kutembea na mke wangu, tena sio kutembea, kumbaka. Ina maana alizamilia kitu, si ndio? Hivi serikali iko wapi? Kila siku inaona matukio ya ajabu yanatokea. Anakaba watu huko, anapola vitu vya watu huko. Mwisho wa siku anakuja kuingia kwenye familia yangu kweli.
Na tena siku hiyo aliyobakwa alibakwa alivyoenda kuuza mboga. Upo? Yaani baba wewe na nguo zako na hicho kiatu chako na nini unatembea ko ko, yani kabisa watu wanakuona. Ningekuwa mimi kabisa, yani ningekuwa mimi, ningekuwa nishajifungia ndani, ningekuwa nalala muda wote masaa 50. Lakini wewe unatembea. Yaani si utafute hata mzula ujifiche.
Nashukuru kwa taarifa. Ila Mchoropo Mchopongo kaingia sehemu pabaya sana. Kaingia sehemu pabaya ambapo kiukweli nitakuja nitafanya tukio hata mimi dunia itanishangaa. Namfunga Mchoropo Mchopongo. Haki ya Mungu nakwambia shemeji. Huu uzalilishaji. Huu uzalilishaji, na kwa nini mke wangu alikuwa aniambie? Kwa nini lakini?
Ngoja kwanza sijui majirani wanatusikia. Hivi kwanza huyo mke wako huyo aje akwambie wewe ajizalilishe jamani. Mume wangu nimebakwa na mchopo mchoponjo. Si anajizalilisha. Mtaa mzima mchopo mchoponjo katangaza kwamba amembaka tena kwenye jumba bovu. Alafu aje akwambie wewe, si atakuwa anajitia aibu. We baba wewe, sitaki kucheka saizi mchana wote au watu wakanisikia.
Hili swala shemeji siwezi nikalifumbia macho. Nitahakikisha Mbogo namtia kwenye mikono ya sheria. Namfunga yule mimi.
Hivi wewe mziki wa mchoropo mchoponjo unaujua kweli wewe? Eti nitamtia serikalini, wewe ndio utaketiwa serikalini. Baba una hata aibu. Ila baba mzima unavaa viatu unapendeza, kumbe mkewe kabakwa. Ila hapo bado.
Kishando. Mbona sina taarifa mpya kama kuna mwizi mpya mtaani kwangu? Alafu we nishakukumbuka wewe. Yaani tena una bahati kwa sababu nishapita na wewe. Yaani la sivyo nilikuwa nakuchoma moto mimi mwenyewe peke yangu, yani fresh. Alafu kwanza mtu wenyewe kwanza una utamu wote wala cha nini yani. Yaani huna maajabu in short. Haya, anika hizo nguo. Oh, anika hizo nguo basi. Chapu basi hiyo. Oe, bwana, oe. Hizi nguo ziko za kwako wewe? Sasa kwani zipeleka wapi? Nyumbani za kwako manake, si ndio? Kwa mimi leo naenda kuishi na wewe tena yani fresh.
Hebu niambie, alipokupeleka kwa mfanya nini?
Choropo bwana, baada ya kukutana naye pale, tumefika kule, akaniambia nichague option mbili. Kiuhalisia aliniambia nichague option ya kufa ama kubakwa.
Ndị ọjọọ zagazaga wuruwuru zambata.
Sasa mbona umerudi? Au ndo tayari kashakubaka?
Wewe unavyoniangalia mimi, unaweza kukuta mimi mtu wa kubakwa. Wewe unavyoniangalia mimi naweza kubakwa? Kirahisi rahisi hivyo unavyonichukulia, wewe unanichukuliaje?
Sema nimefanyaje?
Unanichukuliaje wewe bwege? Wewe kichwa chako kina akili hiki. Wewe unaangalia maneno na kuzungumza saa nyingine. Pumbavu na nusu.
Mariam, hongera. Kila siku nakwambia Mariam kwamba wewe ni kahaba, wewe ni malaya, wewe ni takataka. Nanuka Mariam. Mke wa mtu, wiki ya pili sasa umebakwa na mchoropo mchoponge, unashindwa kuja kusema. Mimi napata aibu kwa mtaani Mariam, mtaa mzima tayari wananyoshea mimi vidole. Aibu nayoipata mimi wewe hujui. Mbona hujihurumii? Yaani unafanyiwa tukio la kinyama kama hili, unalifumbia macho. Umeshindwa kwenda kushtaki hata kituo cha polisi. Ina maana hii Mariamu ulikusudia na ulipenda. Na Sara kanieleza kila kitu, kila kitu Mariamu. Mariamu, mimi mwenzio moyo wangu unajua unauma, unajua naumia, unajua napata makashfa huko mtaani, nadharaulika kwa sababu yako Mariamu. Hata kama umenichoka mamangu, isifikie hiyo hatua. Inaonyesha zaidi unafurahia hiki kitu ambacho umekifanya Mariamu. Unanitia hasira Mariamu. Mariamu, mimi sura yangu nitaiweka wapi? Nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Kweli wewe Mwagito hauna akili. Siku zote nakwambia wewe ni hauna akili. Kwa hiyo wewe ulivyotaka wewe, mimi nipite mtaani na vikopo. Jamani, tangazo, nimebakwa na mchoropo mchoponjo. Jamani nimebakwa. Hivyo huoni hiyo aibu? Eh? Kama wewe unavyosema utaweka wapi sura yako, chukua iweke mfukoni. Kama uioni sura yako kwa kuiweka. Sijui umenielewa? Lakini siwezi nikafanya ujinga huu hata siku moja. Yaani mimi niaibike, Mariamu mtamu. Kila mtu ajue mchoropo mchomponjo kanibaka. Sio kweli.
Mariam, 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 usiendelee kunitia hasira. Usiendelee kuongea maneno yako ya kipumbavu ya kipuuzi hayo. Sishindwi. Sishindwi. Lopoka tena afuone.
We bwana usinipigie kelele zako.
Huwezi amini kijana, nimefurahi sana na nimekukubali kweli, wewe mtu wa kazi. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Unajua mimi nimekuita wewe hapa peke yako kwa sababu yule uliokuja naye anaonekana ana mambo mengi sana, na ndio maana nikakaa nikaiskoti nikaona wewe, maana uko very short, yani uko straight, ndio maana nimekuelewa sana. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nataka nikupe kazi. Unamwona yule Franco anajitia ufedhuli sasa hivi. Yule Franco sio kunigeuka mimi kabisa, kwa sababu Franco mpaka unavyomuona pale alipofika ni juhudi zangu mimi Mafia Woman. Pale kituoni hakuna kiongozi yoyote ambaye mimi anijui, lakini cha kushangaza mimi nilimweka karibu ili nifanye naye kazi, kwa sababu alikuwa anajitafuta, na mimi nikamwambia wewe usijali, na kuweka katika hii position ili tufanye kazi uimarishe maisha yako. Lakini cha kushangaza sasa hivi ona anachokifanya. Sasa nimekaa nimekuangalia nikaona wewe IQ yako iko very classic, uko vizuri sana, tofauti na yule kijana uliokuja naye. Ametoka depo juzi, eti leo anajifanya yeye anajua kila kitu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nataka tufanye kazi. Utakapofanya kazi na mimi, Shida ndogo ndogo hutokuwa nazo kabisa. Maana najua polisi wote mishahara yenu ni ya kawaida tu. Hata yule Franco unamuona na kila kitu ni kwa sababu yangu. Mimi ukinifanyia kazi yangu kuna shilingi milioni hizo 5. Yaani hiyo ni ya soda tu. Bado kama unakunywa bia, sijui nini, hizo mimi sio shida zangu. Ila nataka unifanyie hii kazi.
Madam, ondoa wasiwasi, acha nifikirie.
Naomba kwenye hilo swala la kufikiria usinipe distance kubwa, kwa sababu mimi nataka kazi ifanyike haraka. Sijui umenielewa? Ukifanya hii kazi utaenjoy sana, utabadilisha maisha yako na pale kila mtu atakuheshimu. Au wewe unataka kuwa constable na hayo maisha kila siku ubaki hapo hapo?
Sawa madam, hakuna shida.
Franco.
Wa sister, hicho nini tena? Eh?
Sisei huu mimi au
Wewe Sister Madina, unajua unazingua. Wewe kufika sasa mwangu stage kabisa ya kunywa pombe kabisa, jua kali kabisa kama hili mwanangu, si ndio? Unakula hadi fegi yani. Yaani unakula hadi fegi yani unyama tu yani fresh yani kwa kuna unakaa vile baridi yani baridi barafu.
huyu mpenzi wangu, maisha yangu.
Mimi kakako mchoropo mchoponjo ujue.
Umepigaje hapo? Mimi sina ndugu. Mimi maisha yangu nategemea pombe. Pombe ndo ndugu yangu, pombe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa unaponiambia eti wewe ndugu yangu, unajua wanishanganya hapo, sikuelewi.
Ah, kwa sababu pombe ndio imekuwa ndugu yako, si ndio? Mimi sio ndugu yako tena. Unajua unazingua sister.
Ah. Oya mshikaji wangu, kumbe ex wangu, mimi nakukumbuka vizuri tu. Wewe si ulikuwa mpenzi wangu wewe.
Kwa Sister Madina, unajua unazingua wewe. Umesikia? Unazingua kabisa. Mimi si oya, mimi ex wako mimi. Eh? Mimi si kakako mchoropo mchoponjo. Unajua unazingua, nitakukata kichwa ujue.
Oya wanangu, huyu ananitolea peni. Afu wewe ugomvi mkubwa kama huo, oya rafiki yangu anazingua unanitolea peni mimi. Oya basi fresh yani unavyotaka mimi ndo nataka hivyo hivyo fresh. Wewe unasemaje?
Ako hii peni mwanangu.
Oya peni achana na mimi wewe vipi wewe? Yaani ugomvi kama huu, vita kama hii, Ukraine unanitolea mimi peni rafiki yangu. Wewe unazingua.
Oya sister, sikia. Umesikia nikukute nyumbani.
Unataka kunibaka yaani mimi niende nyumbani kwako ukanizagamue. Wewe kama una upwiru peleka huko, mimi sio hivyo. Yaani mimi niende nyumbani kwako nikakusubiria mimi hujanizagamua una wazimu. Hebu cheza huko. Kwanza mtu mwenyewe ueleweki kama ndo sister vile, eti una ndevu eti wewe unajikuta nani yani wewe? Jikatae huko.
Oya sister, sikia, umesikia? Sasa sikia, ni kwamba yani huyo bwana koti namtafuta. Sasa kufundisha kunywa pombe huyo. Eh? Nasema hivi, huyo oti nitamtafuta. Yaani inawezekana kwamba sister yangu mimi anyogi pombe, avuti fegi, afu sasa hivi anavuta fegi anakunywa pombe. Nitamtafuta huyo oti, tulia. Yaani kasa yani sister yangu mimi anavuta fegi kabisa, yani fegi kabisa na anavuta fegi kabisa na pombe anakunywa. Fresh.
Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Wewe mimi nishawahi kukuona wewe. Alafu wewe mama unapenda sana kunifuatilia fuatilia, yani mama umechangamka kama umetiwa ndimu. Ah, unanifuata mpaka huku huku, unataka kunidai kwani unanidai vikoba au vipi mama?
Hivi we binti, hivi unajihurumia kweli? Jua lote hili la utosi la saa 7 mchana na mapombe makali, masigara juu, na sijui kama hata bange wewe sasa hivi uvuti. Hivi Madina, una shida gani wewe? Sasa sikiliza nikwambie, wewe unajua kabisa mimi ninachokutafutia kila ninapokuona, unajua shida yangu nini kati yangu mimi na wewe. Sasa nataka jibu langu hili moja. Oti yuko wapi? Mimi ninachotaka kujua mwanangu Oti yuko wapi?
Wewe mama sio bure umechanganyikiwa. Sio unanielewa shoga yangu. Wewe utakuwa umechanganyikiwa. Kijana eti kijana gani? Wewe mimi uniuliza kijana, haya mchukue kama umemuona. Yuko wapi hapa?
Unajitoa ufahamu eh? Kana kwamba hujui mimi ninachotaka kitu gani. Mimi ninachomtaka Oti. Umelewa, umejinyea, umejikojolea, umevuta mabange, umevuta sijui mapombe gani. Mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka, namtaka kijana wangu Oti yuko wapi? Kwani wewe una shida gani unashindwa kuniambia mimi Oti yuko wapi?
Wewe nikwambia hivi, wewe mwanao huyo amekufa, sio tumemzika, sio hatujamzika. Kaliwa na mbwa amekufa, unataka kamfukue, usiniulize hivi.
Madina, Madina, yani unanijibu simple as if hiki kitu yani ni swala rahisi. Binti, sasa sikiliza. Madina, kuna mawili.
Oya nguo hiyo. Oya nguo yangu nimenunua gharama, afu unachana nguo unajua hiyo.
Wewe. Sikiliza nikwambie, hivi lishati lina gharama kuliko kijana wangu? Hivi wewe unajisikia? Sasa sikiliza nikwambie, nakupeleka polisi, mjinga wewe. Madina, we Madina. Madina. Madina, wewe amka basi Madina, jamani Madina. Jamani. Wewe Madina, wewe. We Madina. Madina. Madina.